Karibuni sana Huruma, Mheshimiwa sana Baba Padri Deogratias Matika, wakili wa Baba Askofu, Jimbo Katoliki Moshi. Mheshimiwa sana Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na mbunge wa Rombo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Rombo na madiwani wengine kama mko hapa, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ambaye hayupo, Mheshimiwa wajumbe wa bodi ya hospitali, Mheshimiwa Mama Mkuu wa Shirika la Masista wa Viyetu wa Kilimanjaro, na waheshimiwa wageni wote, mabwana na mabibi, tumsifuni Yesu Kristu tena. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Adolf Mkenda, napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kumshukuru Mungu kwa baraka ya uhai na afya njema. Nimefurahi sana kukuona tena wote mkiwa na siha njema. Ni muda mrefu umepita tangia tulipoachana Disemba tukiwa kwenye harambee ya mwaka wa 2022 kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu la wagonjwa wa dharura na ukuta kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa hospitali. Kwa niaba yangu mimi binafsi, ofisi ya jimbo na jumuiya ya wafanyakazi wote wa Huruma Hospitali, napenda kuwashukuru sana kwa upendo wa majitoleo yenu katika kuboresha hospitali yetu. Nipende kuwakaribisha tena katika hospitali yetu ili mpate nafasi tena ya kuona maendeleo machache yaliyofanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja na pia kupata wasaa wa kutushauri ili kuboresha zaidi hospitali yetu. Kabla ya kuendelea na taarifa hii, naomba kwa dakika moja tusisimame, lakini naomba tusisimame kwa ruhusa ya Baba Vika kumwombea aliyekuwa mwenyekiti wetu wa bodi Profesa Ken Mteta aliyefariki mwezi wa Novemba, ili tuweze kumwombea kwa dakika moja. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani. Naomba nitoe taarifa fupi ya harambee ya mwaka 2022 mpaka 23. Naomba harambee ambayo ilifanyika tarehe 22 mwezi wa 12 22. Napenda kumpongeza sana kwa namna ya pekee Profesa Adolf Mkenda na kamati yote ya uratibu kutuongozea harambee iliyokuwa na mafanikio makubwa. Tunawashukuru sana wachangiaji wote kwa kuchangia na pia wale walioahidi na kutimiza ahadi zao. Pia niombe kuwakumbushia wale ambao waliahidi na bado hawajatimiza ahadi yao. Jumla ya ahadi na cash iliyokuwa ni milioni 217,507,500, na tulimeshapokea tayari kiasi cha shilingi milioni 101,342,500, na tumepokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 50, na bado tuna ahadi ya shilingi milioni 66 ambazo bado tunaendelea kuwakumbushia na ambazo hazijakamilishwa bado. Lengo la harambee ya mwaka 22 kama nilivyosema ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura na ukuta kwenye eneo letu la hospitali. Uongozi wa hospitali kwa kushirikiana na jimbo umejitahidi sana kuhakikisha kuwa lengo hili linafanikiwa. Ujenzi pamoja na ukuta umeshaanza kwenye eneo, hasa ukuta umeanza kwenye eneo la idara ya macho. Tutaendelea kwa kadiri ya hela zitakavyokuwa zinapatikana, na fedha iliyotumika hadi sasa ni shilingi milioni 95,258,750 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura na ukuta. Kati ya hizo fedha iliyotumika kwenye ufundi ni milioni 23 na vifaa ni milioni 72. Kama ambavyo mmejionea wakati wa kutembelea mradi huu, kazi bado inaendelea na uwepo wenu unatupa nguvu na ari zaidi katika kusimamia taasisi hii. Waheshimiwa na wapendwa sana wageni wetu, naomba basi nilete taarifa fupi ya maendeleo ya hospitali kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa sababu ya msaada ambao nyewe mmetusaidia pamoja na jimbo kwa ajili ya kutujengea uwezo zaidi wa kuendelea kuboresha. Kuna mradi wa jengo la macho ambao tumeshaliona tayari lilikamilika kwa kiasi cha shilingi milioni 72 na laki tano, na bado tunaendelea Kuomba vifaa vya matibabu, vingine tumeshapata tayari, lakini tunaendelea kuomba wale wageni wanaotufikia. Na bado idara hiyo inaendelea kuhitaji kitanda cha operation kama tulivyoona. Kitanda tunachotumia tumeimprovise, sio kitanda ambacho kinakidhi mahitaji ya operation ya macho. Kinatakiwa kitanda ambacho ni special ili daktari akitaka kupandisha mgonjwa kuadjust aweze kuadjust. Pia tutahitaji vifaa vingine kama zile seti za kufanyia operation ya macho, bado tunaazima kwa wenzetu. Mradi wa jengo la radiolojia mliloliona hapo nje lina floor 2 juu. Utekelezaji wa mradi umeanza mwezi wa Januari 2023 na utekelezaji wake umefanywa na mapato ya ndani ya hospitali wakishirikiana na Jimbo Katoliki Moshi. Ujenzi huu umelenga kuboresha huduma za uchunguzi wa mionzi, ultrasound, ECG, Doppler na echo. Pia ujenzi huu utasaidia pia kuboresha kitengo cha kuproduce drip kwa ajili ya wagonjwa hasa wale wa dharura. Mpaka sasa utekelezaji umefikia kiasi cha asilimia 80 na jengo litagharimu kiasi cha milioni 399. Hizo ni hela za ufundi tu, hela za vifaa tu. Hela za ufundi itakuwa milioni 99 na senti. Ujenzi wa maabara, ukarabati wa maabara ulifanyika ili kuongeza idadi ya vyumba vya kufanyia vipimo na kuandaa na kuendana na viwango vya wizara. Ukarabati umekamilika na umegharimu kiasi cha milioni 30 laki tisa na tisini na sita na mia tano. Mradi huu umetekelezwa kwa fedha za ndani. Ukaguzi uliofanywa na Wizara ya Afya imeipitisha maabara yetu ya hospitali kuwa ni moja ya maabara 7 Tanzania ambazo zitaingia kwenye ukaguzi wa kimataifa kwa mwaka wa 2024, yani ISO Standard Assessment. Hivyo jitihada zaidi zinahitajika ili kuweza kufikia viwango hivyo. Uongozi unaendelea kufanya juhudi zifuatazo: kumalizia ukarabati uliobakia ambao utagharimu kiasi cha milioni 33, kuweza kufanya kipimo cha culture and sensitivity tutakapopata mashine zake ambazo na zenyewe ni zinagharimu karibu milioni 40. Vipimo muhimu vya uchunguzi wa maambukizi kama vile C-creatinine protein, lactate, RH factor. Kwa hiyo hiyo ni summary tu kidogo kwa upande wa maabara, lakini tumefurahi kwamba tumeweza kuingizwa kwenye ISO standard assessment. Ukarabati wa eneo la mapokezi kama mlivyoliona, tumeendelea kuboresha huduma ya wagonjwa wetu wa nje, kwani takwimu zinaonyesha asilimia 88 ya wagonjwa wetu wote ni wagonjwa wa nje. Hivyo uboreshaji wa eneo hili unaenda sawia na mahitaji ya wateja na mabadiliko ya mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato. Uboreshaji wa OPD umegharimu kiasi cha milioni 47,230,500 na bado tunahitaji kumalizia madirisha yaliyobakia ili kuleta muonekano mzuri zaidi kwa upande wa madaktari pia na upande wa minor OT na vyumba vingine. Mwisho, napenda tena kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wote kwa ukarimu na kwa namna ya kipekee kuwashukuru kwa kukubali mwaliko wa Mheshimiwa Waziri na kutenga muda kwa ajili ya kushirikiana nasi na kuchangia maendeleo ya hospitali yetu. Naomba tusichoke kumuunga mkono mbunge wetu katika hali zote ili tuweze kufikia malengo na kuleta maendeleo ya wananchi wa Rombo. Asanteni sana na karibuni tena wenu katika utumishi, Sister Daria. Zawadi kidogo sana ambayo tuliona ni ya maana sana na ni ukumbusho kwa ajili ya juhudi anazozifanya kwa ajili ya hospitali yetu, na zaidi sana ili asichoke. Akiona hiyo ajue kwamba wote tunamwombea na tunamtakia yote mema, mafanikio katika kazi zake na katika familia yake.
Kutoka kwa Baba Mtakatifu wetu Francis kwa ajili ya kazi kubwa ya mbunge ulioifanya hapa. Naomba katibu wa afya asome.
The Holy Father Francis cordially imparts the requested apostolic blessing to Adolf Mkenda, Invoking through the intercession of the Blessed Virgin Mary and abundance of divine graces.
Hii vile vile ni kwa ajili ya heshima kutoka kwa Baba Mtakatifu kwa ajili ya ndugu yetu Estomin na familia.
Asanteni sana.
Hii ni kwa ajili ya Mwalimu Steven Moshi. Baba Mtakatifu anatambua. Hizi ni baraka kutoka kwa Baba Mtakatifu. Asante sana. Asante.
Mwenyekiti wa board ambaye kwa sasa ni Baba Askofu na wajumbe wote wa bodi, baada ya kutembelea hospitali na kukagua kwa undani ujenzi unaoendelea na ukarabati unaoendelea na matumizi ya fedha za wafadhili zilizotolewa, kwa nia moja na kwa umoja wao wana washukuru sana Mheshimiwa Sister Dr. Maria Daria Mushi ambaye ni mganga mkuu wa hospitali yetu kwa kazi nzuri. Na katika shukrani hizo basi tunaomba tuwape alama kidogo ya kuonyesha shukrani hizo. Na pia Dr. Jonathan Yona Mremi. Asante.
Nimepata baraka ya Mheshimiwa sana mkuu wa wilaya yetu ya Rombo, wapendwa ndugu wote mlioko hapa, kila mmoja kwa nafasi yake. Tumsifu Yesu Kristu. Ama kweli leo ni siku ya furaha na ya namna ya pekee kabisa kwa ajili ya tukio hili ambalo kwa kweli limefanyika, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu ameliongoza, kwa sababu tulikuwa pengine tuikose nafasi hii, lakini Mungu ameongoza, basi tumeweza kuwa hapa pamoja. Baba Askofu amenituma hapa mimi pamoja na katibu wa elimu, katibu wa afya Padre Alois Urio, ambaye tulikuwa tunakabidhi vyeti hapa hizi shukrani za Baba Mtakatifu pamoja. Yeye amesafiri, yuko kule Bukoba kwa sasa hivi, wako kwenye tukio la kumsimika askofu mpya wa Bukoba. Kwa hiyo akaniambia lazima kabisa nifike hapa nimwakilishe na nifanye yale ambayo yaliwekwa kwenye ratiba, na basi namshukuru Mungu kwamba tumetimiza hayo. Na ameniambia nimshukuru sana mbunge wetu kwa kweli kwa kazi kubwa unayofanya, si hapa Huruma tu, lakini kwa maeneo yote ambapo kila mahali tukikuita unakuwepo nasi na unatutia moyo. Asante sana mbunge wetu na waziri. Basi ameniambia niwashukuru wote kabisa, Sister Dr. Daria pamoja na uongozi mzima wa hospitali kwa kazi hii nzuri ambayo wanaifanya. Kwa kweli tunaona mabadiliko ya haraka na kwa kweli ni kazi kubwa kabisa imeshafanyika kwa kipindi hiki kifupi ambacho umekuwa hapa katika uongozi wako. Tunasema asante sana sana. Na kwa namna ya pekee nimeshukuru kwa sababu nimeona ushirikiano mkubwa kati ya kanisa mahalia na hasa katika ujenzi wa hii hospitali na kuikarabati, mahusiano makubwa na serikali. Kweli nimefurahi sana. Nimeona mainjinia ni wa serikali pale ndio wanatuelekeza vizuri, Kiwezi yuko pale, kwa wilaya yuko na sisi hapa, DMO yuko kabisa kwa undani kabisa. Basi ushirikiano huu ni wa maana kweli na ni wa muhimu. Tunashukuru sana serikali kwa ushirikiano mzuri na sisi. Mungu awabariki. Kazi tunayoifanya kwa ajili ya kutoa huduma za afya basi ni ya wananchi, sio ya watu fulani wa dini, hapana. Ni ya wananchi wote. Kwa hiyo wanakuja hapa watu wa aina mbalimbali, wenye dini na wasio na dini, basi wanakuja hapa kutibiwa. Tunashukuru kwamba mmeliona hilo serikali na mkalitilia mkazo, basi mnaendelea kutusaidia.
Napenda pia kuwashukuru wale wote wachangiaji, hasa harambee iliyopita na wale watakaochangia siku ya leo. Mungu awabariki Profesa. Kwa kweli safari ya kutoka kule Marekani mpaka hapa kwa ajili ya jambo hili tukio, japokuwa sio eneo lakini uko hapa ni maajabu kweli. Mungu akubariki. Nipende kumshukuru kila mmoja wetu kwa kweli. Yako mengi ya kushukuru, lakini basi ni hayo tu nimependa kusema kwa niaba ya Baba Askofu. Na Baba Askofu alijua kwamba leo pengine tutatoa kitu kidogo kwa ajili ya harambee itakayoungana na ile ya baba mbunge wetu kule Arusha. Basi amenipa basi bahasha yetu nilete hapa, amenipa shilingi milioni 1 nilete hapa kesho kabisa.